Nadhani kila mwananchi amesikia kwamba bunge limepitia mswada wa kila Mtanzania kuwa na bima ya afya. Ni kitu kizuri, lakini mimi nilikuwa na ombi maalumu kwa wanawake wadada wapewe kipaumbele kwenye urembo, angalau katokee kaofa fulani ka kuwapendelea ili wapate kiurahisi, hata kama ikiwezekana taifa liwape bure, au tufanye utaratibu, mimi bilionea ni wasponse wadada wanapata shida, watoto wetu wanaosuka rasta zinaingia kwenye bodaboda zinapata moto, wanaumia kiukweli. Rasta ndefu kama hizi unafikiri mtoto akipata moto? Au kampuni ya fire wawape watengenezee vifaya vidogodogo, vifaa extinguisher vidogodogo, vimitungi vya kukaa kwenye vipochi vyao, tuweze kuwanusuru watoto wetu wabaki salama jamani. Na kama ikishindikana, basi wavae wigi kama hivi. Hey, kwani kuvaa wigi ni dhambi? Mae wigi kama hili likiingia kwenye bodaboda linachomoka lenyewe, wewe unabaki salama. Hata likipata moto unatupa kule, wewe unabaki salama. Tena hili ombi mimi siishii hapo, naomba hata jeshi letu la polisi lihusike, trafiki na polisi wa kawaida. Akionekana dada kwenye bodaboda kapanda, ana rasta ndefu mpaka miguuni, apekuliwe aonekane kama ana bima na kamtunji ka fire extinguisher. Tuepushe ajali jamani, watoto wabaki salama.